Bayani ilianza kujengwa mwaka 1976 na kukamilika mwaka 1978. Bwawa hili ndio chanzo kikubwa cha maji kwa jiji la Tanga, ndio chanzo pekee kwa jiji la Tanga na lina ujazo wa kuhifadhi maji mita za ujazo milioni 7.7. Bwawa hili linachukua maji, lina mto mkubwa ambao unaingiza maji kwenye bwawa hili ni mto Izigi, ambaye chanzo chake ni cha kutoka milima ya Usambara na maeneo ya Amani Muheza. Bwawa hili linaweza kutosheleza mahitaji ya maji kwa jiji la Tanga kwa miaka kadhaa ijayo kabla ya kufanyika upanuzi ambao utategemewa kufanyika kwa miradi ambayo inategemewa kuja kufanyika baadaye, ambayo ni mikubwa, ambayo serikali ina mpango wa kuja kufanya utanuzi wa bwawa hili kuongeza ujazo ili kuweza kutosheleza mahitaji ya maji kwa miaka ya baadaye, kwa kuwa ongezeko la idadi ya watu wa jiji la Tanga inazidi kuongezeka na vile vile eneo la kutoa huduma kwa jiji la Tanga limeongezeka ukijumlisha na wilaya za Muheza na Pangani. Mheshimiwa Naibu Waziri, bwawa hili linapeleka maji kwenda kwenye kituo cha kusukuma maji ambayo hayajatibiwa kuelekea kwenye kituo cha kutibu na kusafisha maji Mowe, na katika kituo hicho cha kusukuma maji kuna pampu 4 ambazo pampu hizo zinatembea mbili kwa wakati mmoja na pampu mbili zinakuwa zikiwa kwenye kama zinakuwa kama standby ili ziweze kutumika endapo kama pampu katika hizo mbili zitakuwa zina hitilafu.
Siku ya leo napenda kumshukuru Mungu nimeweza kuingia katika mji wa mkoa wa Tanga. Lakini niseme kipekee kabisa tunamshukuru Mungu namna ambavyo tumeendelea kufanikiwa katika shughuli zetu za kuhudumia wananchi. Kwa mkoa wa Tanga nimeweza kufika katika bwawa hili. Hili ni bwawa ambalo kama walivyomsikia hapa mtaalamu linalisha maji kwa zaidi ya 90% kwa wananchi wetu, na ni bwawa ambalo halijawahi kukauka maji kupungua kina chake. Kwa hiyo niseme tu kwamba awali ya yote napenda kuupongeza uongozi wa mamlaka ya mji wa Tanga pamoja na wenzetu wa RUWASA kwa kuweza kushirikiana kwa pamoja kuona kwamba chanzo hiki kinaendelea kuwa ni chanzo cha manufaa makubwa kabisa, kuona kwamba usambazaji wa maji unaendelea kuongezeka. Mitandao kwa maana ya network za kusambaza maji katika mji wa Tanga umeendelea kuboreshwa, na maji haya haya yameweza kutumika pia kuongeza chanzo kingine kikubwa ambacho kinaendelea kupunguza tatizo la mgao wa maji. Na tunavyoendelea kuongea hapa, tunatarajia kabisa baada ya miezi miwili kuona kwamba tatizo la maji Tanga linakwenda kumalizwa, kwa maana ya kwamba sasa maji hayatakuwa yakitolewa kwa mgao. Mradi wangu wa kwanza mara baada ya kuingia katika mkoa wa Tanga ni mradi ule wa Pongwe Muheza, mradi ambao tayari umeleta manufaa makubwa katika jamii kwa sababu umeweza kupunguza matatizo ya maji katika hasa maeneo ya pembezoni mwa mji. Na mpaka dakika hii mradi una awamu tatu, awamu mbili zimekamilika. Tuko kwenye awamu ya tatu ambayo mkandarasi amejicommit kwamba baada ya mwezi mmoja miwili mradi unakwenda kukamilika. Na masuala ya kibajeti, hii tunafahamu ni serikali ambayo inahudumia miradi mingi, lakini kwa mradi huu wa Pongwe Muheza ninachoweza kusema kama naibu waziri, tunakwenda kuleta fedha mara moja katika mara baada ya hizi wiki moja hii ya mwisho wa mwaka huu, hizi sikukuu, lakini Januari mapema yule mkandarasi atalipwa, fedha itakuja kwa awamu. Lengo ni kuona kwamba mradi unakamilika, na mpaka dakika hii ugawaji wa maji kutoka katika mradi ule wa Pongwe Muheza umeweza kufanyika kwa sehemu kubwa, lakini maji bado wanapewa kwa mgao. Upande mmoja wanapata kwa siku tatu na upande mwingine kwa siku 4, lakini kufika mwezi Februari tuna uhakika kabisa mgao wa maji tunakwenda kumaliza. Kwa hiyo mimi naendelea kuwasihi tu watendaji wa mamlaka pamoja na RUWASA kuendelea kushirikiana, kila mmoja aweze kufanya nafasi yake.
Kama wewe ni RUWASA, basi hakikisha wenzetu wote ambao wako pembezoni mwa miji mikubwa nao wanaendelea kupata huduma ya maji. Kwa wale ambao wapo katikati tayari tunafahamu maji wanapata ya kutosha. Lakini kikubwa zaidi ni kuona kwamba tunaendelea kulinda haya mazingira, tuyatunze haya mazingira. Na katika hili kwa hakika hawa wenzetu wa mamlaka ya Tanga tuna kila sababu ya kuwapongeza. Toka unapoingia kuelekea katika bwawa hili, mazingira yanaridhisha, mazingira yametunzwa. Na kwa kitendo cha kuweza kudhibiti shughuli za kibinadamu kwa mita 500, hili nalo pia ni la kupongezwa na la kuendelea kuangalia kwamba tuendelee nalo zaidi na zaidi, na tuendelee pia kutoa elimu kwa wananchi wale ambao wakati fulani inakuwa ngumu kwao kuona kwamba wanaelekezwa jambo la kuona wanaweza wao kubaki salama kwa uhai, alafu bado wanakuwa wagumu. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wawe wasikivu, wale wote ambao wamekuwa wakipita katikati ya hili bwawa kutoka huko kwenye mapori kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu, waache mara moja kupita hapa, kwa sababu kwanza wanahatarisha maisha yao wao wenyewe, lakini vile vile wakati fulani wanatuletea uchafuzi wa mazingira.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.